Habari yako?
Mzuri.
Sasa sensa iko kesho, una expect nini kwenye hii sensa? Ni nini kitatokea?
Tuna expect saa hii serikali watukubali, yani tukue venye inataka. Tafadhali this time round serikali. Tafadhali mwezi kugonga milango za watu 6 na mjawabebea kitu. This time round tubebeni at least shopping. Mtu motivate tu hata kama nina mkate na soda. Unaona, mwezi gongea Mkenya 6 wakati anakula sapa yake alafu mkuje muanze kumhesabu. Tumotivatini, kujeni na ka shopping. Alafu kitu ingine, tafadhali msikuja na watu wa Tala ama branch. Serikali tunawatrust kwa hii. Tafadhali mkikuja tu mkuje kama mko nyinyi mtu hesabu muende. Watu wa Tala sijui branch hizo mapulo tuko naye. Juu inaweza kuwa mko kimoja mnakuja kutu ambush, unaona? Yeah. Alafu kama kuna mademo au wanahesabu, tafadhali au mademo wakitaka kulala msiwaulize. Juu kuna mademo wengi sasa sisi kama mabachelor akuja hesabu kaa session ina take 30 minutes na ameamua ku extend hadi asubuhi. We ni nani ukuwa chifu ama polisi ukuje umwambie sijui aendelee? Tunawajali. Kitu ingine ya mwisho na ya maana sana, tafadhali serikali, this time round polisi akae nje. Kuna maswali huwezi jibu ukiona bunduki. Sasa ulizo uko na bibi wangapi, useme sijui niko na wawili ama watatu, waambiwe wa name majina. Uname wa kwanza, wa pili, wa tatu, ukute watatu jina yake ni bibi ya huyo polisi. Si unaona utatumwa. Alafu kitu ya mwisho kabisa tungeomba tu serikali tafadhali. Ya mwisho na ya maana. Serikali kuna majibu hamwezi uliza mbele ya watoto ama bibi. Ati uhusiano wako na huyu mwenye nyumba ni gani? Utauliza watoto ndio, si mnaona tu mimi ndio baba, huyo ndio mzazi. Ukifika juu utauliza watoto uende hivyo ufike kwa mbochu muulize uhusiano wako na huyu na unajua anasaidianga mama watoto kazi zingine, si unaona?
Ni sawa, ni sawa. Kitu ya mwisho ni sawa, ni sawa. Kitu ya mwisho namwambia nini rais kuhusu hii sensa? Taarifa kwa rais.
Tunawaambia tu yani, tunawaambia tu saa hii yani tu hakikishe yani sisi akikuja hiyo 6 ka hiyo saa to kama inaweza kubalika tu yani wasituhesabu saa to waanzie saa te.
Kwa nini?
Juu kuna game ya Arsenal, yani kuna vitu huwezi fanya kwa nyumba.
Ehe.
Saa goli ifungwa tunaochukua kwako aturuke, utatapu meza gani?
Sasa na story ya pombe unaonaje? Pombe wewe unakunywa pombe?
Sasa unataka nichome ama? Cha kucheka basi. Hapo hapana. So wangeanzisha tu yani Sunday, hata iende hata kama ni next year hatuna shida.
Ehe. Ah, nimekuuliza story ya pombe. Pombe unaona watu wata nini watakuwa kwenye shida au?
Naona tu akihesabu watu.
Kwa sababu wanafunga vilabu nini kuanzia kesho Jumamosi mpaka Jumatatu.
Hapo naona watahesabu watu tu wakiwa walevi.
Wewe unaona vipi?
Unachapa tu blackout, mtakuwa tu mnatutapu mnatuuliza. Sasa wenye kaa tutakuwa kwa bar kesho. Naona tu yani tuandike tu questionnaire tu stick kwa mlango. Mkikuja mgonge mara mbili tatu muone mtu amechapa blackout, wasome tu.
Wasome kitu imeandikwa hapo kwa mlango.
Asante sana.
Ah, sasa basi tumeshukuru sisi.